Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza na leo tunaenda kuangalia misingi ya neno la Mungu. Linapatikana wapi? Misingi ya neno la Mungu inapatikana wapi? Ili uweze kuwa imara katika neno, ili uanze kupata matokeo na kujenga msingi imara, ni nini kinatakiwa? Sasa kabla ya kuangalia, lazima tujue msingi ni nini. Msingi ni kila ambacho jengo linasimama, au msingi ni kila ambacho kinatangulia kabla ya kitu kingine kufata. Ndio maana Yesu akasema kwamba na wale waliojenga nyumba zao kwenye msingi imara, ya maana mvua ilipokuja, mafuriko yakaja, mambo mabaya yakaja, ina maana zile nyumba zilikuwa imara kwa sababu mtu aliyetengeneza msingi alichimba kwanza shimo refu, lakini pia akaweka msingi imara. Lakini wale ambao walikuwa hawasikilizi neno la Mungu walifananishwa na makapi au walifananishwa na mtu aliyejenga nyumba juu ya mchanga. Ina maana hakuweza kupata matokeo kwa sababu majaribu yalipokuja, mafuriko yalipokuja, vikwazo vilivyokuja, mtu yule hakuweza kustahimili kwa sababu alikuwa hana neno la kumsimamia. Kwa hiyo msingi wa imani kwenye maisha yako unategemea na maneno mangapi au maneno yepi ambayo umeyajenga kwenye maisha yako yatakayoweza kukutetea hata katikati ya changamoto au hata katikati ya vita au hata katikati ya pale unapohitaji baraka fulani. Sasa lazima tujue vitu kuhusiana na misingi ya neno. Lazima tujue msingi siku zote, msingi mzuri wa neno kila wakati lazima tujue ni wa lazima. Mathayo 7:20 hadi 27. Ukiwa na msingi imara wa neno la Mungu, ina maana hutoteteleka na utaweza kumshinda adui kirahisi. Lakini cha pili, lazima tujue msingi huwa hauonekani. Msingi huwa hauonekani. Unapozidi kusoma neno kihalisia kwenye ulimwengu wa macho unakuwa hauoni kama kuna kitu kinaingia, lakini kwenye ulimwengu wa roho unazidi kuweka kitu ambacho hakitoweza kushinda au ambacho kitashindwa kutetea. Lakini cha tatu, msingi siku zote huwa hauvutii, ni unaonekana ni kama wa hovyo hovyo, lakini ni wa msingi sana. Ndio maana unaposoma au unapoanza kumtafuta Mungu au unapoanza kubadili historia ya maisha yako, kuna vitu utavifanya nje ya kapeti ambavyo havionekani, lakini vile ndo misingi ya maisha yako ambapo utaweza kubarikiwa, utaweza kufanikiwa kupitia yale ambayo hayaonekani kwa macho, lakini yana mambo makubwa kwenye maisha yako. Lakini kitu cha nne na cha mwisho, lazima tujue misingi siku zote haitokei tu, bali hujengwa. Waebrania 3:4. Nikiwa na maana gani? Ninachojaribu kukuambia kwamba hakuna namna utaweza kushinda duniani bila kuweka mipango mikakati ya kushinda. Hakuna namna utaweza kuwa tajiri mkubwa duniani kama hujaweka mipango mikakati. Hakuna namna utabahatika kuwa mtumishi mkubwa kama hutoanza kuthubutu na kuanza kujaribu. Kwa chochote kile kinahitaji msingi ambao kihalisia unaonekana kama unadharaulika, kama haufai, kama haueleweki, lakini huo huo msingi ndio unamfanya mtu fulani azidi kupata yale matokeo. Kwa na wewe, ninachojaribu kukushauri rafiki yangu, anza kupenda kusoma maandiko, anza kupenda kutafuta misingi, anza kujifunza namna ya kusoma Biblia. Baada ya darasa hili, na maana nitakufundisha ni namna gani unavyoweza kusoma Biblia, namna gani uweze kusoma Biblia uielewe na uweze kuichanachana na iweze kuleta matokeo yale makubwa. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa usiache kuendelea kufuatilia darasa letu, lakini pia na kupata matokeo makubwa hapa duniani yatakayoweza kukusaidia ili uweze kupata matokeo makubwa. Nawapenda sana. I love you. God bless you. Thank you for watching in Jesus name. Amen. Shalom.